Ongea na Recho Mkadala, katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Daniel, nimepiga simu yako hii kuomba kura yako kwa ajili ya Mbowe. Naomba sana kura yako ili Mheshimiwa Mbowe aweze kuendelea kutuongoza tena katika kipindi kingine cha miaka 5.
Sasa nisikilize kwa makini.
Ehe, na kusikiliza.
Wewe ni kampeni manager wake?
Na ubaya mimi nikipiga simu kumtafutia kura.
Nimekuuliza, nataka nijue kama wewe ni kampeni manager au wewe ni mpiga kura kwa maana ya mjumbe au
Mimi ni katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala, ina maana mimi sio mjumbe, na kwa sababu sio mjumbe nikaona nijipe jukumu la kumtafutia Mheshimiwa Mbowe kura.
Okay, nikuulize swali.
Uliza.
Unajua kibaya chajipendeza, kizuri chajiuza?
Labda ufafanue nini maana ya msemo huo na ni kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa siku ya leo wewe ni mtu wa nne kupiga simu akimwombea Mheshimiwa Mbowe kura.
Kitu ambacho sio jambo baya na sio kosa kikatiba ya Chadema.
Okay. Miaka mingapi ambayo Mbowe kakaa madarakani?
Miaka aliyokaa madarakani Lissu ndo hiyo hiyo miaka aliyokaa madarakani Mbowe. Twende baba, tutafika.
Kwa nini asiwe Lissu awe Mbowe?
Na kwa nini yeye asiwe Mbowe awe Lissu? Kwa sababu wote wameongoza miaka 20 ya nani? Na mshauri wa Mbowe ni Lissu, makamu mwenyekiti wa chama kwa miaka 20, kwa miaka 5, miaka 20 akiwa kwenye idara mbalimbali.
Kwani
Sasa kwa nini asiwe Mbowe? Kwa nini awe Lissu mshauri? Kama amekosea chochote Mbowe, basi ujue ni Lissu ndo sababu, kwa sababu yeye ndo mshauri wa karibu.
Asante. Kama yeye ndo last say wa mwisho kwa miaka 20 na tunaona chama kinakoelekea ni pabaya, tunahitaji tushauriane kama wewe.
Akielekei chama rudisha maneno yako hayo mdomoni. Chama akielekei pabaya hiki baba.
Sasa nisikilize, nisikilize. Mimi ni mpiga kura uliyenipigia simu, nisikilize, nisikilize, usiwe mkali.
Hii ni demokrasia.
Mimi ni mpiga kura ambayo umenipigia mimi simu, na mimi ndo nayesikiliza watu ambao mimi wamenipa ridhaa kuwa mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu.
Sijakuwa mkali.
Napaswa niwasikilize mimi.
Yani ni hivi,
Walio wengi wanamhitaji Lissu, nyinyi ambao hata sio wapiga kura mnamhitaji Mbowe.
wengi wako wapi hao? Wengi wako wapi? Hiyo tathmini mmeifanyia wapi hao wengi?
Mimi ni mojawapo namtaka Lissu, nisikize. Mimi ni mojawapo ambaye ni mpiga kura namtaka Lissu.
Wewe binafsi yako unamtaka Lissu, ila mimi namtaka Mbowe.
Wewe ambaye sio mpiga kura namtaka Mbowe, wapi na wapi?
Yaani ni hivi, mimi namtaka Mbowe, wewe kama unamtaka Lissu, ndo demokrasia hiyo. Kwani shida iko wapi babangu? Tulazimishe wote tule ugali wakati tuna uwezo wa kununua wali. Unasikia? Wewe una uwezo wa kuna nini wewe? Mimi namtaka Mbowe, yaani namtaka Mbowe leo na kesho na kesho kutwa na hata milele. Wala usinilazimishe.
Aha, kumbe wewe unalazimisha hata milele. Hebu niambie ni kipi ambacho unatarajia atakifanya au yeye ni sera ipi aliyoisema?
Ndugu yangu, una paniki sana. Hii ni demokrasia, afu Lissu atoki chama kingine, ni Chadema na Mbowe ni wa Chadema, wote wa kwetu hao. Box la kura litaamua tarehe 21.
Asante, unaongea na Emiliana Daudi, napiga simu kutoka kanda ya Pwani. Ndiyo kiongozi, nimekupigia simu hii kwa niaba ya mwenyekiti wa chama taifa Imani ya Saidi Mbowe kukuomba kura yako ili tuweze kumchagua awe mwenyekiti wa chama aweze kutuongoza kwa miaka mingine 5.
20 haijatosha.
Bado hajatosha. Kuna mahali hajamalizia, nataka amalizie. Ndio.
Unasikia dada?
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko ndani ya chama chetu ili tukadai mabadiliko kwenye nchi na ili tupate uhalali wa kuambia CCM wapumzike.
Ndio.
Kwa mimi ni miongoni mwa watu ambao wanataka mabadiliko. Miaka 20 imetosha, amefanya kazi vizuri kwa nguvu zote, kwa gharama, tumpumzishe ili abaye kuwa mshauri wa chama.
Kwa hiyo unaona kama akiachia nafasi akabadili mwingine kutakuwa na mabadiliko.
Tufanye mabadiliko ndani ya chama ili tupate uhalali wa kuwasema CCM kwamba mmekaa madarakani miaka 60, pumzikeni, tuweke chama kingine.
Okay. Huo ni mtazamo wako.
Na ndo msomo wa Victoria huo.
Eh? Ah, ndio mtazamo wa Victoria.
Huo ndo msomo wa Victoria.
Ah. Basi sawa, mimi nikutakia asubuhi njema.
Na we pia. Lecho Mkadala.
Ndio mimi.
Unatokea wapi? Jina sio geni.
Jina hili haliwezi kuwa geni. Natokea Dar es Salaam, mheshimiwa.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Paulo, nimekupigia simu hii kuomba kura yako kwa Mheshimiwa Mbowe.
Bora tumpe kura. Miaka 21, miaka 21 imetosha dada.
Ampe kura eh?
Miaka 21 tena tuongezee nini? Ana mawazo gani mapya?
Basi imetosha. Mi nilikuwa naomba kura, kama umpe basi.
Yaani Victoria usisumbue kupiga kura dada.
Sawa mheshimiwa, nimekuelewa. Hata hivyo ndo demokrasia hiyo,
Haya, asante, asubuhi njema.
na kwako pia.
Mimi nimepiga simu hii kwa niaba ya mwenyekiti Mbowe kwa ajili ya kuomba kura yako tarehe 21. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe anaomba kura yako tarehe 21 mwezi huu.
Hivi unadhani mwenyekiti wa kuomba kura kweli?
Ni wajibu kwa sababu ni wajibu, kwa sababu yeye ni mgombea, ana wajibu wa kuomba kura. Kwa sababu hawezi kusema kwa sababu mimi ni mwenyekiti siwezi kuomba kura kwa wajumbe, hapana. Kwa hiyo ana wajibu wa kuwafikia wajumbe wote kwa mkutano mkuu kuhakikisha kwamba wanampigia kura ya ndio.
Una miaka mingapi wewe?
Mimi watu
Una miaka yako mingapi?
miaka ya kuzaliwa au miaka ya kwenye chama?
Ya hata kwenye chama na kuzaliwa.
Kwenye chama nina miaka kama 13.
Umewahi kushiriki chaguzi za chama mara ngapi za chama taifa?
Chama Taifa, kamati kuu,
Kazi ya taifa, uchaguzi mkuu.
mkutano mkuu,
Umewahi kushiriki mara ngapi?
sijawahi kushiriki.
Umewahi kumuuliza amewahi kuomba uchaguzi, kutupigia kura, kuomba kura miaka mingine?
Unasema?
Umewahi kumuuliza kama amewahi kutuomba kura miaka mingine? Kwa sababu mimi chaguzi ni ya tatu hii. Hajawahi kunipigia kura na kunipigia simu kuomba kura. Kwa nini safari anaomba kukupigia simu?
Kwa kipindi kile ilikuwa inaendaje?
Tulikuwa tunakutana naye ukumbini, ndio anatuomba kura humo ndani kwa kutushawishi.
Sio kwa kupiga simu kama hivi.
Hatujawahi kupigiwa simu, ndio nashangaa.
Ndio maana zama zinabadilika.
Kwa hiyo kama zinabadilika ndio
Kuna kipindi kulikuwa na simu fulani hivi za mezani, baadaye zikaja za mkononi. Kwa hiyo mheshimiwa katibu, huwa mambo yanabadilika.
mimi nataka nikuulize, nilikuwa na nia nzuri kwa sababu nilitamani nimuulize yeye mwenyewe. Kwa sababu umepiga simu wewe, na ndio maana nataka nikujue kwenye chama hiki kuna miaka mingapi. Maana mimi hapa mimi ni mzee, nimeshazeekea kwenye chama hiki, nimekuwa kiongozi miaka yote.
13.
Kuna vitu ambavyo nilipasa nimuulize yeye. Sasa kama unaweza ukanijibu wewe, unaweza kusaidia sana.
Sawa. Nitaweza, kuna baadhi ambao naweza nikakujibu, kama mengine ambayo naweza siwezi kujibu, nitakwambia hilo siwezi kujibu, hilo siwezi kujibu.
Unadhani kwa nini tumchague Mbowe na sio mtu mwingine?
Okay, swali zuri. Kwa nini tumchague Mbowe na sio mtu mwingine? Kwa sababu Mheshimiwa Mbowe kuna mambo mengi amefanya ndani ya chama. Kitu cha kwanza, Mheshimiwa Mbowe wakati anachukua madaraka mwaka 2004, sikosei, mwaka 2004 akiwa mwenyekiti wa chama, chama kikubwa kilikuwa sio kikubwa kama hivi unavyoona. Ina maana uongozi wake wenye nguvu, uongozi wake wenye busara, uongozi wake wenye mipango na maarifa ya juu, aliweza kuhakikisha kwamba chama hiki kinasonga mbele, kinakuwa chama kikuu cha upinzani. Nakumbuka kipindi kile chama hiki anachukua kuwa mwenyekiti kilikuwa sio chama kikuu cha upinzani. Hilo jambo la kwanza. Lakini alihakikisha chama kimesonga mbele na kuwa mpaka kushika kwa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania mpaka sasa. Kwa hii ni moja ya kitu cha kwanza cha mheshimiwa mwenyekiti kinachosema kwa nini umpe kura. Lakini jambo la pili, mheshimiwa mwenyekiti amehakikisha kwamba chama kimesonga kwenye nyakati ambazo ngumu, Na wewe ni shahidi kama ulivyosema, wewe una miaka karibia awamu tatu unapiga kura. Mwaka ule wa kipindi cha Magufuli, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba chama kilipitia kwenye kikaango. Kikaango manake Mheshimiwa Magufuli alitamani chama kife, yani chama kipotee kabisa, kivunje. Lakini kwa uimara wa Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Mbowe alisimama imara. Mikutano ilikuwa haipo kama unakumbuka, hata mikutano ya ndani watu wanafanya wanakamatwa, lakini Mheshimiwa mwenyekiti kwa busara zake, kwa maarifa yake na kwa ujanja wake akaitisha kitu fulani kinaitwa Chadema ni msingi. Chadema ni msingi, watu walikuwa wanafanya chama, kueneza chama kwa staili ya Chadema ni msingi. Mimi mwenyewe nilishiriki ile Chadema ni msingi. Umeona? Kwa hiyo ni mambo ambayo tulipita, lakini mheshimiwa aliendelea kusimama. Tusingekuwa, ngoja nikwambie mzee wangu, tusingekuwa na mwenyekiti mkomavu, tusingekuwa na mwenyekiti mwenye nguvu, tusingekuwa na mwenyekiti mwenye maarifa, tusingekuwa na mwenyekiti mwenye busara, leo Chadema isingekuwepo. Yaani ile miaka 5 ya Mheshimiwa Magufuli pale Chadema ndio imeshakufa kabisa, yaani ingepotea kabisa.
Ulikuwa na cheo gani kila
Lakini mwenyekiti, mimi kipindi kile, kipindi hicho nachokwambia, nilikuwa mwenyekiti, nilikuwa katibu wa vijana.
wa jimbo, wa mkoa, wa nini?
Umeona? Jimbo la Ukonga, jimbo la Ukonga.
Jimbo la Ukonga.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa katibu wa vijana kipindi kile.
Unayafahamu mazingira ya kisiasa ya sisi tunaofanyia kazi kwenye ngazi ya majimbo, kwenye mikoa?
Kwenye mikoa. Kwa sababu sijawahi kuja mikoani, mimi nilikuwa nafanya siasa za huku, za kwenye jimbo langu.
Anyway, ngoja nikusaidie sasa.
Na haya nisaidie.
Mimi ni kati ya watu ambao wanaamini kabisa kuwa wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Mbezi na namheshimu sana.
Ndio.
Katika miaka yote tumepata mwenyekiti ambaye yupo strong, amepambana sana na amekuwa imara muda mrefu sana. Lakini ni mtu ambaye naamini pia kwamba hakuna mtu duniani ambaye anapaswa kudumu.
Najua.
Kwamba kuna wakati fulani hata ndani ya nyumba baba mwenye akili anawaandaa watoto, baadaye anaambia watoto pokeeni majukumu, mimi nitakuwa naelekeza hapa, fanyeni hii hapa, msimuende hivi, muende hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mbowe bado tunamhitaji kwenye chama, lakini tunamhitaji katika benchi la ushauri, kwamba akae pembeni aangalie kwamba wakati bado ni mzima, kwa sababu isije akafariki tukakosa hata mtu wa ushauri wa kumshauri.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe naye, na bahati nzuri katiba yetu imekaa vizuri sana, inaelekeza wenyeviti wote waliokuwa wenyeviti wa chama watakiwa na wajumbe wa kamati kuu wa kudumu mpaka kuondoka wao duniani. Kwa hiyo tutakuwa na bahati sasa, tunakuwa na mwenyekiti Mtei ambaye yuko mzima, tutakuwa na mwenyekiti Mbowe ambaye atakuwa ni mzima, wakibakia kwenye benchi la ushauri kwenye kamati kuu, hiki chama kikibakia imara sana. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Mbowe amefanya kazi kubwa sana, tunamheshimu, lakini tunapaswa sasa hivi kufanya mabadiliko kwenye chama ili tuweze kuendana na mabadiliko ya muda wenyewe ulivyo. Mwenyekiti sasa hivi alipofikia amefika mwisho, hawezi kutuongezea jambo lingine.
Sasa ngoja, amefika mwisho, yani manake hana nguvu, amefika mwisho manake hawezi kufanya maamuzi, amefika mwisho kwa sababu hivi.
Sio hana nguvu, hana jambo. Ngoja nikwambie. Ngoja ndio nikujibu sasa. Amefika mwisho kwa sababu mwenyekiti Mbowe sasa hivi hata akitoa tamko lolote hakuna anayeshtuka. Watawala hawashtuki, hawaogopi. Juzi hapo tulitaka kufanyia mambo ya kishenzi sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyekiti anatoa tamko, hata anayeshtuka hakuna.